Sisi tumejiandaa vizuri na tunajua tunaenda kukabiliana na mpinzani ambaye mgumu. Kwa hiyo sisi tumefuata maelekezo ya mwalimu na kupambana ili kupata matokeo.
Kama wachezaji pia mnaambizana kitu gani kuhakikisha mnapeana hamasa?
Sisi kama wachezaji tunaambizana kwamba mchezo wote ambao ulikuwa mbele yetu katika mashindano hayo ni kama finali. Kwa hiyo tunaenda kupambana ili kupata matokeo.
Kocha pia anawaambia nini kuelekea mchezo huu ukiwa ni nyumbani kwao pale?
Kocha anatuambia mchezo utakuwa rahisi. Kwa hiyo fuateni maelekezo yangu ili kwenda kupambana kupata matokeo.
Feisal, mna wachezaji wenye experience ya kutosha kwenye hii michuano. Mchezaji kama Jafet Kitambala Bora ni mchezaji ambaye amewahi kupita kwenye hiyo klabu. Uwepo wa wachezaji hao kwenye hatua kama hizi zinawapa morali kwa kiasi gani nyinyi kama wachezaji?
Zinatupa morali nzuri kwa sababu ametoka ile timu ambayo tunaenda kukutana nayo na anaijua vizuri. Kwa hiyo anatupa motisha na kwenda kupambana ili tupate matokeo.
Mmejipangaje kutumia uwanja wa ugenini vizuri?
Sisi tunaenda kuwaheshimu na kufuata kama nilivyosema maelekezo ya walimu, na tunaenda katika uwanja wa mazoezi Kongo. Kwa hiyo tutaenda kufanya vizuri zaidi mwalimu ambavyo yeye mwenyewe anataka ili kupata matokeo.
Kuna namna inawapa pressure yoyote kwenye hatua hizi? Sababu hamna experience ya kutosha kwenye hizi hatua.
Hakuna pressure yoyote. Hakuna pressure yoyote. Sisi kama wachezaji, mchezo wote ambao uko mbele yetu tutapambana.
Neno kwa mashabiki.
Mashabiki waendelee kutuombea. Njoo wewe timu yako njoo. Mashabiki waendelee kutusupport na waendelee kuiombea timu yao. Sisi tutaenda kuwafurahisha.
La mwisho, Feisal, vipi ile barua ya Tripoli? Ni kweli umeipokea?
Siwezi kulizungumza.